Hujambo na karibu katika YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa waliojiri katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Conference ya NETC yazindua mlipuko wa Injili 2024. Kanisa la kwanza katika mkoa wa Tanga lililo na miaka 64 limewekwa wakfu. Na tutaangazia katika ziara ya mwenyekiti wa NETC katika kuweka wakfu kanisa la Waadventista wa Sabato na changamoto ya kimazingira ya kuyafikia makanisa hayo.
Imetubidi tuache gari hapo chini kabla ya kuanza kupanda milima kwa sababu ya maporomoko makubwa na changamoto za njia. Maji, mvua zimenyesha, kwa hiyo barabara imekata. Kwa hiyo usafiri pekee uliopo ni wa bodaboda.
Na sasa nikupitishe katika taarifa nilizokuandalia katika wiki hii. Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania imezindua mlipuko wa Injili katika mwaka 2024, huku msisitizo ukitolewa kuanzisha madarasa ya masomo ya Biblia na mikutano ya Injili. Uzinduzi huo umefanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Hedaru Central wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo mwenyekiti wa jimbo hilo Mchungaji Musa Nzumbi ametoa wito kwa kila mshiriki kujihusisha katika kazi ya kuleta watu kwa Yesu.
Tumekuwa kwenye uzinduzi wa mlipuko wa Injili, uinjilisti katika conference yetu ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, na hapa tulikuwa tunafanyia Hedaru. Mitaa karibia 6 imekusanyika hapa, na tunamshukuru Mungu kwamba uzinduzi huu umefanyika vizuri, ikiwa ni moja ya misisitizo ya kanisa katika division yetu kwa ajili ya Impact 2024. Yako mambo matano ambayo tumehimiza: mambo ya maombi, mikutano ya familia inayofanyika mwezi wa 3, lakini pia mikutano ya kurudi nyumbani inayofanyika mwezi wa 7, lakini pia mikutano ya vijana pamoja na mikutano ya watoto. Tumeona mwitikio mkubwa sana na tumemwelekeza kila mshiriki aingie kazini. Tumeomba kwamba tutumie nafasi hiyo kuendelea kuziona familia, kuwagawia masomo ya Sauti ya Unabii, kutafuta marafiki na kuwaombea, na kila mmoja awe kwenye kazi ya kuongoa roho. Kila mchungaji na kila mtaa wameweka ahadi yao mbele ya mkutano. Ninachukua nafasi hii kuyaelekeza makanisa yote ya conference hii yako 404. Ninayaelekeza kila kanisa liweke nguvu, liweke juhudi kubwa kwenye uinjilisti ili tuunganishe nguvu zetu kwa ajili ya kuongoa roho. Kila mshiriki awe kazini, kila mshiriki awe kwenye somo la Sauti ya Unabii ili kutafuta marafiki na kuwaongoa wamuone Yesu, waandaliwe kwa uzima wa milele. Conference yetu imeitikia kwa mtazamo chanya, Impact 2024, na tunaomba kila mtaa na kila kanisa lifanyie kazi na jina la Bwana litukuzwe, na tunasema pamoja na Yesu tutakwenda zaidi ya kawaida, na Bwana atubariki sana.
Jina langu ni Emmanuel Wazoel, mchungaji wa kanisa Adventista wa Sabato mtaa wa Bethlehem. Nipo katika kanda hii ya Hedaru. Siku ya leo tumekuwa na tukio kubwa la uzinduzi wa mlipuko wa Injili 2024. Na Mungu ametubariki. Tulikuwa hapa na askofu wa kanisa la Adventista wa Sabato jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Pastor Erasto Musa Nzumbi. Mkutano huu umezinduliwa kwa kishindo. Wanakwaya wengi wameimba, washiriki wengi wamekuwepo hapa, mitaa yote hii ya kanda hii wamekuwepo. Ukijumlisha mtaa wa Makanya, mtaa wa Saweni, mtaa wa Lungwana, mtaa wa Hedaru Central, mtaa wa Bethlehem pamoja na mtaa wa Simanjiro ambao ni jirani, wawakilishi wachache walikuwepo. Tumezindua rasmi mikutano hii.
Katika uzinduzi huo zaidi ya watu 14 wamebatizwa ikiwa ni mianzo tu ya kazi ya uinjilisti.
Mimi naitwa Mchungaji Charles Bernard Alei, mchungaji wa mtaa wa Hedaru na mwenyekiti wa kanda ya Hedaru. Tunashukuru sana kwa programu za kanda ya Hedaru iliyofanyika hapa kanisa la Hedaru Central. Programu hii imekuwa programu nzuri ya kufana, washiriki wameitikia na wamekuja kwa wingi sana, Na wengi wamefurahia, wamepokea itikio. Na katika kuzindua tunashukuru sana. Programu hii iliendeshwa na mwenyekiti wetu wa North East Tanzania Conference, Mchungaji Musa Erasto Nzumbi, na baadaye baada ya kufanya programu zingine zote akahitimisha kwa ubatizo wa watu 18. Na hivyo watu 18 katika programu hizi wamempokea Yesu nao wamebatizwa. Hivyo tunamshukuru na kumtukuza Mungu.
Kwa majina naitwa Beatrice Anania, natokea kanisa la Mkonga. Nimefurahi sana kuwepo katika uzinduzi wa mlipuko wa Injili. Binafsi mimi nitakwenda kwa ajili ya kutangaza Injili kama kijana, na wito wetu vijana wote tuweze kwenda kutangaza Injili ili Yesu aweze kurudi na kutuchukua sote kwa pamoja na twende tukapumzike kwa pamoja.
Naitwa Noeli Anania Mbonea, natoka katika kanisa la Mkonga SDA Church. Kiukweli nimefurahishwa na tukio la kongamano la mlipuko wa Injili. Binafsi kama kijana nitakwenda kutangaza Injili ya Bwana na nitawaalika na wengine kutangaza Injili ya Bwana.
Kwa kweli tangu nilipobatizwa, tangu nilipoamini, nilikuwa nikifanya kazi ya Bwana, lakini katika siku ya leo nimepata mwamko mpya kabisa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Nimeamua kujitoa kikamilifu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana upya kabisa, na niko tayari kwenda popote pale nitakapotumwa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Binafsi niseme tu kwamba masomo haya yameniongoa na kunibariki, na ninamuomba Mungu anipe nguvu ya Roho Mtakatifu ili niweze kuwafikia na wengine wasiomjua Mungu, wamjue Mungu, tuwavute waje kanisani, tuwe pamoja kwa ajili ya kumsubiri Yesu anaporudi mara ya pili.
Mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Nzumbi, ameweka wakfu kanisa la Waadventista wa Sabato Malindi la wilayani Lushoto mkoani Tanga, ikiwa ni kanisa la kwanza kupangwa katika mkoa wa Tanga. Kanisa hili lilipangwa rasmi mwaka 1960 na kulifanya kuwa na miaka 64.
Mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania Mchungaji Musa Nzumbi ameweka wakfu kanisa la Waadventista wa Sabato Malindi la wilayani Lushoto mkoani Tanga, likiwa ni kanisa la kwanza kupangwa katika mkoa wa Tanga. Kanisa hili lilipangwa rasmi mwaka 1960 na kulifanya kuwa na miaka 64. Mchungaji Nzumbi ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa makanisa mengine katika conference ya NTC kumalizia majengo ya ibada ili yawekwe wakfu kwa ajili ya matumizi ya ibada.
Tunamshukuru Mungu kwamba leo tumeweka wakfu kanisa la Malindi, kanisa la kwanza kwa makanisa yote ya mkoa wa Tanga. Ndipo mahali ambapo kanisa la kwanza kuwa organized lilipangwa hapa mwaka 1960. Imenibariki sana katika historia yangu kuweka wakfu kanisa ambalo linabeba makanisa yote ya mkoa wa Tanga, zaidi ya makanisa 100 yaliyokuja kuzaliwa. Hili ndilo kanisa mama. Tumebarikiwa sana na kanisa hili. Baada ya kutengwa 1960 ndipo limekuja kuwekwa wakfu mwaka huu 2024, umri wa mtu mzima ambaye tayari amekuwa mzee, lakini muda wa Mungu umefika na kanisa hili limewekwa wakfu kwa utukufu wa kazi ya Bwana. Tumetiwa moyo sana katika conference yetu kwamba tunahimiza makanisa yawekwe wakfu, yakamilike, yajengwe. Na vigezo vya kuweka wakfu ni kwamba kanisa liwe limekamilika na vigezo vyake vyote, na hatukomei tu kuweka wakfu jengo, lakini pia wanawekwa wakfu watu, washiriki, waumini, ili wawe tayari kwa matumizi matakatifu ya kazi ya Bwana. Ninaendelea kutoa wito kwa makanisa yote ya conference hii ambayo bado hayajawekwa wakfu, basi na yafanye hivyo haraka, kufanya maandalizi ili tuweze kuhama kutoka kwenye makanisa ambayo hayajakamilika na kwenda katika makanisa yaliyokamilika, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana.
Mchungaji Bryson Yeuze ni mchungaji aliyechunga mtaa wa Malindi kwa kipindi cha miaka 13 tangu mwaka 2001 hadi mwaka 2014 na kustaafu. Anaeleza furaha yake baada ya kushuhudia uwekwaji wakfu kanisa hilo.
Nimekuwa hapa Katika mtaa huu kwa muda wa miaka 13 ambayo ni kuanzia 2001 mpaka 2014 mwezi wa 6. Ninashukuru kwamba nimekutwa katika uwekaji wakfu wa makanisa haya mawili, lile ambalo ni kanisa la kwanza la Malindi katika mkoa wa Tanga, lakini limepitwa na kanisa hili la Tiku ambalo liliwekwa jiwe la msingi mwaka 2013. Sasa ninapokutwa hapa najisikia vizuri na nimejisikia furaha kuwa miongoni mwa watu waliowakilisha wachungaji waliopitia katika mtaa huu.
Hata hivyo, ameeleza uzoefu wake wa kazi ya kichungaji katika kipindi alichohudumu katika mtaa huo.
Huu mtaa ulikuwa na makanisa ambayo yametawanyika na usafiri ulikuwa ni mgumu. Kusafiri kutoka kanisa moja mpaka lingine ilikuwa inachukua muda. Makanisa ya kutoka, kuna kanisa kutoka Shume ambalo lilikuwa na kundi la Mpungi ambalo baadaye nalo lilipangwa kuwa kanisa. Alafu na kwenda mpaka Nazareti huko ambapo ni mwisho wa kanisa ilikuwa ni Nazareti, lakini unapitiliza unakwenda mpaka Mtae. Lakini mwaka 2005 tulifanya effort pale Masereka, na pia tulipata watu wachache ambao walijiunga na kanisa katika kipindi hicho.
Aidha, mwenyekiti wa konferensi hiyo Mchungaji Nzumbi aliweka wakfu kanisa jingine la Tiku ambalo lipo katika mtaa wa Malindi wilayani Lushoto mkoani Tanga.
Kwa jina ninaitwa Fadhili Kinyongo, ni mzee wa kanisa hili la Tiku, na kwa niaba ya washiriki wa kanisa hili tumekuwa na furaha kubwa kwa ajili ya kufikia kwa siku hii ya leo ambayo ni ya ufunguzi wa kanisa hili au kuwekwa wakfu kanisa hili. Tumefurahi sana na tunarudisha sifa na shukurani kwa Mungu wa mbinguni, maana ndiye aliyetuwezesha kufikia kiwango hiki au hatua hii ya kuwekwa wakfu kwa kanisa hili.
Mchungaji wa mtaa wa Malindi Mchungaji Niarira J Niarira pamoja na washiriki wa kanisa hilo wameiambia Hope Channel kwamba wanayo furaha baada ya makanisa hayo kuwekwa wakfu ili yatumike kwa ajili ya ibada kwa Mungu.
Namshukuru sana Mungu katika siku ya leo ambayo ni siku ya pekee kwa kanisa la Malindi kuwekwa wakfu. Namshukuru Mungu sana. Kanisa la Malindi ni kanisa ambalo limeanza mwaka 1925. Toka injili ingie mahali hapa mpaka sasa kanisa hili lina miaka 99, ni kasoro mwaka mmoja kuingia miaka 100. Na sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu kanisa hili lina washiriki wanaendelea kusali, na mpaka sasa kanisa hili limewekwa leo wakfu na mchungaji mwenyekiti wetu wa conference hii, mwenyekiti Pastor Musa Erasto Nzumbi.
Mimi ni Elisiana Isa Ikera, ni mzaliwa wa Mgwashi, lakini kanisa hili la kwanza nilisali wakati huo wa udogo mpaka ujana, nikaenda hizi shule, baadaye nikaenda mikoani huko kuzunguka kwa kazi, lakini 75 nikarudi hapa. Saa 75 nikawa mshiriki hapa, tunashirikiana, nimekuwa mkatibu kwa miaka. Wakati huo sio kila mwaka kupangwa, ni kila yani mpaka hapo watakapoamua sasa wachague. Kwa hiyo nikaendelea kwenda mazingira mengine na ushirika huko, lakini nikarudi tena hapa 92 ni mshirika. Na tukio hili kwa kweli ni limetufanya tukumbuke na mengine ambayo yalitia machungu, kwa sababu tuliandaa kwa miaka iliyopita na wengine leo hatuko nao, wamelala, hatukushirikiana nao, lakini sisi ambao tumeliona Tunamshukuru Mungu kwamba ametuongezea siku, tumeona siku ya leo. Kwa hiyo ni shukrani kubwa mbele za Mungu, tukiwa na afya njema tumeliona tukio la leo.
Kutoka hapa wilayani Lushoto mkoani Tanga, mimi ni Joseph Emmanuel.
Na sasa tuangazie makala fupi ya ziara ya mwenyekiti wa NETC Mchungaji Musa Nzumbi katika kuweka wakfu kanisa la Waadventista wa Sabato na changamoto ya kimazingira ya kufika makanisa hayo baada ya kulazimika kutumia usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda kuyafikia makanisa ya Chilomba na Kiranga yaliyopo Mamba Miamba baada ya mvua kubwa kunyesha na kukata mawasiliano ya barabara.
Ni majira ya asubuhi ambapo mvua kubwa ilinyesha katika eneo la Mamba Miamba na kusababisha barabara kuharibika na kushindwa kupitika kutokana na mawe na vifusi kutoka milimani pamoja na maporomoko ya maji kuharibu barabara hiyo. Ni mwendo wa kilomita 18. Uharibifu huo mkubwa uliosababishwa na mvua kubwa zilizonyesha usiku wa kuamkia asubuhi hiyo zilisababisha shughuli za kijamii kushindwa kuendelea, ikiwemo usafirishaji kupitia magari kwa kupitisha bidhaa kutoka Ndungu kuelekea katika kijiji cha Mamba Miamba kushindwa kufanyika. Usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda ndio ukaanza kutumika. Asubuhi na mapema, ziara ya mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania kutoka Lushoto kuelekea katika milima ya Mamba Miamba kwa ajili ya kufanya huduma ya kuweka wakfu makanisa mawili ilianza, na ndipo hadi kufika katika eneo hili ambalo haliwezi kupitika kwa gari. Kutokana na umuhimu wa ibada hii ya kuweka wakfu makanisa haya mawili, mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania alilazimika kuacha gari na kuchukua pikipiki maarufu kama bodaboda ikatumika kama sehemu ya usafirishaji ya kumpeleka Mchungaji Musa Nzumbi katika makanisa hayo kwa ajili ya kuweka ibada.
Tunamshukuru Mungu kwamba bado Mungu ni mwema. Hapa tuko njiani kuelekea Mamba Miamba kwa kuweka wakfu makanisa mawili, kanisa la Kiranga pamoja na Chalomba. Imetubidi tuache gari hapo chini kabla ya kuanza kupanda milima kwa sababu ya maporomoko makubwa na changamoto za njia, maji, mvua zimenyesha, kwa hiyo barabara imekata. Kwa hiyo usafiri pekee uliopo ni wa bodaboda. Huyu ni mhazini wa kanisa la Miamba, imebidi aje hapa kutuchukua ili tukafanye huduma. Kazi bado inaendelea, baraka za Bwana bado ni nyingi, huduma bado zinahitaji kuendelea. Inatutia moyo na tunaendelea kuwatia moyo wengine pia, hata katikati ya changamoto tuendelee kumtumikia Mungu, maana bado kuna watu wa Mungu wanaohitaji kuhudumiwa, na Mungu atubariki sana.
Safari ikaanza hadi katika vilele vya milima ya Mamba Miamba, na hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Mamba Miamba. Maporomoko ya maji kutoka milimani kushuka hadi katika mabonde na kusababisha uharibifu huu mkubwa. Hakika kazi ya Mungu haiwezi kusimama. Mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania alifika na kufanya ibada ya kuweka wakfu makanisa hayo.
Wakati malango ya mbinguni yatakapofunguliwa kwa ajili ya waaminifu na watakatifu, je, wewe utaingia? Je, utakuwa miongoni mwa wao watakaoingia? Omba ili uwe miongoni mwao. Itakuwa ni furaha kiasi gani ikiwa tunavyoingia hivi katika nyumba hii ndivyo tutakavyoingia katika malango ya milele. Namshukuru Mungu kwamba leo tumeweka wakfu kanisa la Chalomba, moja ya makanisa ambayo yako katika mtaa wa Miamba, na Miamba ni sehemu ambapo Injili imeanzia. Wamishonari walipokuja mwaka 1903 walipanda katika milima hii, wakawa hapo Giti. Kwa hiyo Chalomba ni moja ya makanisa yaliyo karibu kabisa na kanisa mama la Miamba. Tumefurahi kwamba kanisa hili limewekwa wakfu katika kutimiza lile lengo tunalolihimiza la image change, kubadilisha taswira.
Mchungaji wa mtaa wa Mamba Miamba Alphonse Baruti Pamoja na washiriki wa makanisa hayo yaliyowekwa wakfu walieleza furaha yao baada ya makanisa hayo kufanikiwa kuwekwa wakfu na kutumika kwa ajili ya ibada kwa Mungu.
Mungu ameruhusu tumefanya huduma ya kuweka wakfu makanisa mawili, Chalomba SDA pamoja na kanisa la Kiranga SDA. Makanisa haya mawili yote yanatoka katika mtaa huu wa Miamba, mtaa wa kihistoria ambao ulianza tangu mwaka 1934 chini ya mchungaji wa kwanza kabisa Elisa Manongi.
Kwa kweli nimependa kanisa langu hili maana limenilea katika malezi bora. Kwa hiyo namshukuru Mungu na amenisaidia nimefikisha mpaka wakati huu tena linawekwa wakfu. Namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo nashukuru walioliandaa na namshukuru tena, nampongeza mchungaji wangu ambaye ni Alphonse Baruti, maana ametusaidia sana mpaka kanisa likafikia mahali pake. Kwa tunarudisha sifa, heshima, utukufu kwake pia na Mungu pia.
Mchungaji wetu wa conference na president Pastor Musa E.
Mpaka leo Mungu namshukuru sana kwamba bado nipo na bado naweza kwenda shughuli, naweza kwenda kanisani, na mwaka huu limetengwa, bado nipo kuwa kanisa nani ikiwekwa rasmi.
Zumbe, Mungu akubariki sana. Umetufanikisha katika zoezi hili na umeitikia wito wetu kwa ajili ya kufungua kanisa hili.
Kwa hiyo nipo na hili tayari kwa miaka hiyo limeshazaa kanisa lingine linaitwa Betheli.
Nashukuru sana Pastor. Wageni wote pamoja na jopo zima la wachungaji niwashukuru. Yawezekana kwa namna fulani yako mambo umeyaona ndani ya kanda ya Mkoa Pasta, bado kazi inaendelea.
Kwa hiyo bado limejaa, lakini lina kanisa lingine ambalo limeshatengwa kutoka hapa, wanaita Betheli.
Bwana asifiwe. Basi nifikie mwisho.
Na hivi ndivyo kazi ya utume inavyofanywa katika maeneo haya ya milima ya Pare katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Mimi ni Joseph Emmanuel.
Unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la North East Tanzania Conference ili kupata taarifa zaidi. Asante na kwaherini.